Karibu kwenye msimu mwingine wa Cana_Podcast. Kwa majira haya ambayo Mungu ametupa nafasi. Ni mimi ndugu yako mtumishi wa Mungu Brother Tibe. Ninakukaribisha sana kwenye majira haya ya Cana_Podcast. Najua umekuwa ukifuatilia season zetu mbalimbali na vipindi mbalimbali, na tunakushukuru kwa kutufuatilia. Leo tena ni majira Mungu ametupa kuwepo hapa, na tunaendelea na mada zile zile ambazo zinamsaidia mtu ambaye ameumbwa kwa mfano wa Mungu kuendelea kukua na kusogea na kuendelea kumjua Mungu na kumpenda zaidi. Lakini tumekuwa tukitohoa mada nyingi sana ambazo zimekuwa ushuhuda kwa wengi. Wengi wamebadilika, wengi wamebarikiwa na wengi wamefunguliwa kupitia misimu hii ya Cana_Podcast. Jioni ya leo tuna mtumishi wa Mungu, dada yetu, dada Angela Mbati. Ni Angela au Angela?
Angela.
Angela Mbati. Karibu sana Cana Podcast.
Asante sana. Nashukuru. Nashukuru sana.
Ulijisikiaje wakati tunakupa mwaliko wa kuja kwenye hii podcast yetu?
Kwanza nilifurahi.
Okay.
Nikatamani kujua zaidi kwamba hii podcast inahusisha vitu gani.
Okay.
Nikapewa elimu, nikasema kumbe tuna fursa nzuri ya kujenga ufalme wa Mungu kupitia podcast hii.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo nilifurahi, ingawaje ratiba yangu haikuwa rafiki sana.
Ya, tumekusaka.
Lakini nashukuru kwamba nimepata nafasi ya kufika na nyinyi kwa kunipa pia fursa hii, na mimi nikashiriki nafasi hii ya kujenga ufalme wa Bwana.
Yes. Amina. Angela ni nani? Labda tuanzie hapo kabla hatujaenda kwenye topic ambayo tuko nayo leo. Angela ni nani? Watu wamjue Angela ni nani. At least kwa kifupi, kama tukapata background yako kidogo na mpaka sasa hivi, then tutaingia kwenye topic yetu ya leo.
Asante. Angela ni dada anayempenda Yesu,
Amen.
ambaye aliokolewa baada ya neema ya Mungu kumfikia na kuona thamani ya kumjua Yesu. Kwa neema yake niliamua kumpa Yesu maisha yangu miaka mingi iliyopita. Nakumbuka wakati huo nikiwa form 2.
Okay. Wow.
Form 2 sasa hivi nina miaka karibu nakaribia miaka 50 hivi kumbe.
Ooh.
Miaka 49 sasa hivi.
Wow. Wow. Wow.
Lakini wakati ule nikapata neema ya kumjua Yesu wakati nikiwa nasoma bado.
Okay.
Na nimeendelea kumpenda Yesu mpaka sasa. Maisha ninayoishi ni maisha ya kumtumikia Mungu na kuishi sawasawa na mapenzi yake. Kwa neema yake nimeendelea hivyo. Na kwa maana ya maisha yangu pia sasa hivi mimi ni mtumishi wa umma.
Amen.
Nafanya kazi na katika taasisi ya umma.
Wow. Okay.
Na specifically niko Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya.
Wow.
Yes, nafanya pale, na career yangu mimi ni masuala ya masoko, mambo ya marketing, business administration.
Wow. Okay.
Nimefanikiwa kusoma maeneo hayo mpaka kwenye level ya masters, na nimekuwa nikitumika kama mtumishi wa umma tangu nilipomaliza bachelor degree.
Wow. Okay. Okay.
Kwa neema ya Mungu nimefanya kazi katika positions tofauti tofauti na sasa niko kwenye positions za management.
Wow.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Na kifamilia mimi ni mama, nina mume na nina watoto watatu, mabinti wazuri wanaompenda Yesu.
Wow. Yes. Wow. Wow.
Asante.
Itabidi kwenye kipindi hiki ukupe siri, ukiniambia 49 alafu nikikuangalia, nilikuwa nakukadiria kwenye 27 30 hivi. Yeah, tunashukuru dada yetu Angela, na nafikiri umemsikia. Labda nilete mada ambayo tuko nayo leo. Mada yetu leo ni bidii. Bidii. Labda tuanzie kwenye historia yako. Unafikiri hapo ulipofikia, Kuna jambo lolote lilitakiwa lifanyike ili ufike kwenye hiyo level, au wanasemaga sisi walokole tunasema neema ya Bwana inatutosha tu. Ukiwa na Yesu mambo yanakuwa tu mazuri.
Ndio. Ya, kuna jambo ambalo lilitakiwa kufanyika ili nifike hapa nilipofika.
Okay.
Na kama nilivyokuambia kwamba mimi nilimpa Yesu maisha yangu nikiwa form 2. Na nikiwa form 2 unajua bado ni binti mdogo.
Mdogo.
Bado unamtegemea kila kitu kwa wazazi.
Mzazi, yeah.
Na mzazi ndio anayekucontrol kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Sawa.
Unasema ni kitu gani kilitakiwa kifanyike? Ni kweli wakati ule nilipokoka nakumbuka wale watu wangu wa karibu walikuwa wanajaribu kutafuta namna ya kunishauri kwamba tunavyoona ni kwamba yani kwenye huo mwelekeo maisha hayatakuwa mazuri sana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi kwa sababu nilikuwa bado ni mchanga kiroho, nikawa najaribu kutafakari kwamba hivi kwa nini mimi niamue kuachana na dhambi alafu iwe na repercussion kwenye mafanikio yangu.
Mafanikio yako, okay.
Nikawa najiuliza hilo swali, lakini nikawa nashindwa kupata jibu. Na unakumbuka hapo ndio nimeokoka na nimempa Yesu maisha yangu, nahitaji kukuzwa kiroho ili niweze kukua.
Wow.
Alafu unapata mashambulizi, walimu wanakuambia, unajua haya maswala walokole ni watu wa kufelifeli, unakuwa kwanza antisocial nini nini.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nasema hivi inawezekanaje mimi, kwa sababu nafahamu kuokoka ni kumpa Yesu maisha, huyu ambao wote tunaenda kumwabudu kanisani, lakini nimeamua sasa kuachana na dhambi, neema ya Bwana inanitosha, niishi maisha yanayompendeza Mungu.
Sawa.
Alafu kwa nini nifeli?
Okay.
Kwa nini nishindwe maisha?
Okay.
Na nikasema let me go. Nikiona mambo hayaeleweki narudi kule.
Tarudi.
Kwa hiyo niliingia nikiwa nimevishwa hofu nyingi kwamba sijui hivi sijui vile, lakini nikaanza wakati ule form 2 nilikuwa nasoma Jangwani Secondary School.
Jangwani Secondary School.
Ile shule bwana, kulikuwa na group moja la wadada waliookoka. Ile shule ni wadada waliookoka.
Wow.
Tunakutana, tunaomba, tunakuwa na fellowship, tunafanya hivi, tunafanya hivi.
Wow.
Lakini kitu ambacho nilishangaa kwamba kumbe kuokoka sio kwamba maana yake ni kuachana na kusoma au kuachana na bidii au kuachana na wale wadada bwana walikuwa wanasoma.
Okay.
Tena uzuri mpaka leo tuna group letu la WhatsApp tunawasiliana la hao wadada.
La hawa wadada. Wow, that's powerful.
Kila mtu yuko kwenye mafanikio ya engo yake.
Wow.
Kwa hiyo nikaona watu wanasoma kweli kweli na wanamwabudu Mungu kweli kweli.
Kweli kweli.
Nikaona sasa haya si ndio maisha.
Okay.
Nikaamua kuendelea nayo.
Amen.
Na ni kweli nilikuwa nasoma. Nilikuwa nafanya vizuri kwenye masomo kwa sababu kwanza sina muda wa kupoteza.
Okay.
Sina muda wa kujichanganya kwenye vitu ambavyo havimtukuzi Mungu. Kwa hiyo mimi effort yangu ni kwenye kumwabudu Mungu na kusoma.
Shule.
Kwa hiyo nilikuwa naweka bidii kwenye kusoma, nilikuwa naweka bidii kwenye kumwabudu Mungu na nilikuwa nafaulu. Mimi mpaka namaliza form 4 nilikuwa nakuwa kama sio wa kwanza, wa pili.
Wow.
Kama sio wa kwanza, wa pili.
Hizi sio stori zile za wazazi, zile za
Sasa ndio nikaja kugundua in the way, nikaja kugundua kwamba ala, kumbe kile nilichokuwa naambiwa sicho.
Sicho.
Kwa sababu kumpa Yesu maisha yako na kuokoka sio kwamba maana yake wewe urelax.
Okay.
Tunasema kwamba tunaishi kwa imani, mwanzilishi wa imani yetu ni Yesu, na Yesu alifanya kazi.
Amen. Imani bila matendo.
Unaelewa? Yesu kwanza mwenyewe tu alifanya kazi kwa bidii.
Piga kazi. Okay.
Mungu mwenyewe ambaye ndio baba wa Yesu Kristo ambaye ni mwokozi wetu, na yeye alifanya kazi. Tunasoma kwenye Biblia kwamba hata siku ya ngapi alipumzika?
Yes, manake alichoka.
Maana yake alichoka.
That's powerful.
Kwa hiyo ina maana alifanya nini?
Alifanya kazi.
Alifanya kazi. Kwa hiyo mimi nikagundua kwamba kumbe kwanza huyu Mungu wetu Hatutakiwi kumwaibisha kwa vitu visivyokuwa na maana, kwa uzembe uzembe.
Mm-hmm. Okay.
Na kwa hiyo nikawa nimeweka effort kufanya kazi mpaka wazazi wangu ambao mwanzoni walinionea huruma kwamba wewe sasa unaingia kwenye maimani gani hayo sijui nini.
Mm.
Kaambia mama, hii sio swala la imani, hii kwa maimani, hii ni swala la maisha yangu mimi.
Mm-hmm.
Nimeamua kuachana na dhambi mama, nisikuletee mimba nikiwa sijaolewa, nisifanyaje.
Mm. Okay. Okay.
Nimempa Yesu maisha yangu, haiingiliani kabisa na masomo yangu, bidii nini, vyote vinaendelea kama kawaida.
Mm-hmm.
Kwa hiyo mpaka nimefika hapa, ni kweli niligundua siri kwamba tunahitaji kuwa na bidii na tunahitaji kufanya kazi.
Mm. Mm. Okay. Kabla hujaendelea nitakuuliza baadaye, lakini najaribu wakati unaongea na napata picha, kumeibuka wimbi la watumishi wa Mungu wengi ambao fundisho lao kubwa samahani, fundisho lao kubwa ni kuwaonyesha Wakristo kwamba maisha ni mepesi ukiwa kwa Yesu, kila kitu ni sawa. Tena sisi watumishi hao wengine wameenda mbali zaidi, wanatumia vishikizi vya imani. Ilikuwa ni moja ya topic ambayo tulishai kujadili hapa, kuwaonyesha watu kwamba ukiwa na kishikizi cha imani mambo yako yatanyoka. Unasemaje hili fundisho kwenye kanisa sasa hivi kabla tujaenda kwenye bidii ni nini na vitu vingine?
Kwanza kitu kimoja ambacho tunatakiwa kufahamu na tunasoma hata kwenye neno la Mungu, imani inakuwa applied kwenye matendo, kwamba wewe unamwamini Mungu kwa lipi?
Okay. Mm. Oh.
Yaani unamwamini Mungu kwenye kitu gani?
Okay.
Kwamba mimi ninalima bustani yangu ya mboga mboga, ndio na apply ile imani kwamba nina uhakika kwa uwezo wa Mungu katika hichi nitakachokifanya nitavuka kwenda mahali fulani.
Mm. Mm. Imani. Okay. Mm. Mm. Okay. Wow. Wow.
Kwa hiyo imani bila matendo imekufa, wala haifai kitu.
Nimekufa. Okay. Sasa wanachukua hilo pia watumishi kwamba matendo ni moja ya action ya kutumia vishikizi vya imani. Sio vitu vya siri. Kuna maji, kuna mafuta, kuna keki, kuna machanuo ya upako. Sasa hivi tumeenda mbali zaidi, tunatumia hata picha ya mtumishi. Ananikuta mimi mchungaji Tibe nimepiga picha yangu. Nakupa hiyo kwamba yani ukibandika hii nyumbani relax.
Kwamba vitu vitakuja tu
Kwa hiyo wanatumia the same kwamba imani bila matendo imekufa. So take action, chukua maji, mwaga maji, fanya hivi, chukua udongo, fanya hivi na vitu vingine kama hivyo. Hii unaizungumziaje kwenye hiyo upande?
Unajua imani, sisi tumeokolewa. Tunasema tumeokolewa na Mwokozi wetu ni Yesu Kristo.
Mm. Yes, yes.
Imani yetu sisi tunapaswa kumwamini Yesu Kristo ambaye ndio Mwokozi wetu.
Yesu. Mm-hmm. Mm.
Sawa.
Mm.
Tuangalie neno lenyewe linasemaje kuhusiana kunayo mambo.
Linasemaje? Sawa sawa sawa.
Kwa sababu kitu ambacho watu wanakitafuta kwa ukubwa wake ni mafanikio.
Mm. Yeah.
Nataka niwe na vitu, nataka niwe na gari, nataka niwe na nyumba, nataka niwe na simu nzuri, nataka niwe na fedha ya kutosha.
Gari na nyumba, si mzuri. Mm. Mm-hmm. Mm.
Imani, hivyo vitu vinatoka wapi?
Okay.
Yaani maji wapi? Maji yanaweza yakazalisha gari, au wapi maji yanaweza yakazalisha simu, au yanaweza yakazalisha school fees ya mtoto.
Simu. Mm. Mm. Okay. Mm.
Kutoka kwenye imani yetu sawasawa na neno la Mungu, tunahitajika tuwe ni watu wa kuapply neno, na neno linataka, lile neno ndio linaumba kitu kwako.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Wewe tayari ukiwa na kitu, ukiwa na mikono mitupu, hakuna kitu ambacho kinaweza kikatokea kwako.
Mm. Mm. Wow.
Lakini ukiwa na kitu ukaapply imani, sasa kile kitu unachokitaka, kama ni maji ya kunywa, sawa, unaweza ukachukua ukanywa maji.
Imani. Mm.
Lakini sasa haya maji yataenda kufanya nini kwenye kitu ambacho tayari unacho, ili kizalishe kitu ambacho kitakupelekea wewe kuwa na hilo gari.
Kwenye gari. Okay. Okay.
Tunafahamu kwamba gari linanunuliwa kwa Fedha.
Mm. Yes.
Sasa hizo fedha zitatoka wapi?
Okay.
Si ndio? Tunatakiwa sasa tufanye kitu ambacho tutamwita Mungu wa majeshi ili afanye kitu kitachonipa hela ya kuweza kununua nini?
Atakubariki. Wow. Hilo.
Hilo gari.
That's powerful.
Ehe, umeona? Lakini nikisema tu kwamba okay, nitachukua hii picha ya mtumishi niiweke pale, labda mtumishi ni mimi Angela, ukaweka picha yangu pale, alafu ukasema hii picha inisaidie kuzalisha. Ukikaa pale, hizo hela zitatoka wapi?
Wow.
Ni lazima tufanye kazi, lazima ufanye kitendo ambacho, na uzuri ni kwamba Mungu wetu ni mwaminifu sana.
Kazi.
Anagawa vipawa, anagawa karama, anagawa ujuzi, anagawa uwezo. Umeona? Ni sawa kabisa ukiniambia kwamba mimi namwomba Mungu anisaidie kwenye huu ujuzi alionipa, anifanikishe niweze kumultiply ili niweze kupata kipato ambacho kitaniwezesha sasa kupata hivi vitu ambavyo ninaviita ni vya mafanikio.
Okay. Oh.
Kwa hiyo ni dhana ambayo iko sawasawa na neno kwamba tulisome neno, tuliamini neno, tumwamini Yesu ili aweze kuweka nguvu yake katika vile ambavyo vinatusaidia sisi kupata mapato.
Okay.
Kwenye Mithali 10 mstari wa 4 mpaka wa 5 inasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, huwa maskini, bali mkono wa aliye na bidii hutajirisha.
Eh? Maskini. Wow.
Sasa hii bidii, unaweza ukaniambia kuchukua tu ya maji ni bidii. Manake kuna kitu ambacho unatakiwa ukifanye uweke na bidii. Na tunapozungumzia bidii tunamaanisha kwamba uweke nguvu katika uwezo ulionao, nguvu ya kutenda jambo, kuchapa kazi, sawa, kujituma, sawa, kuto kujionea huruma, kufanya jambo katika nguvu na uweza wote ambao unao, ili uweze kufanya nini?
Okay.
Ili uweze kufanikiwa.
Okay.
Uvumilivu, kuwa mwangalifu, kuwa na subira katika kufanya mambo kwa ufanisi ili uweze
Nikuulize swali, unaongea vitu vigumu sana na vinatakiwa kwenye kizazi hiki.
kufanikiwa.
Nikuulize swali dogo kwamba wewe kwenye mtazamo wako, tuachane na ulimwengu ulivyo na nini, tutarudi hapo kidogo kwa sababu najaribu kubalance kati ya kiroho na kimwili.
Yes.
Watu kishaokoka sometimes tunaji isolate kwamba everything is okay. Kwa mfano kuna mtu aliniambia yote yamekwisha pale msalabani. Kwa akaenda mbali zaidi kwamba why are you struggling? Everything has been finished. Definition yako ya bidii kutoka kwenye experience yako, kutoka kwenye maisha yako mpaka kufikia hapo ulipo. Umesema ni mama, ni mtu ambaye uko kwenye shirika kubwa, lakini pia ni mtumishi wa Mungu. Unajua sio rahisi kuta mtu ambaye amefanikiwa vizuri juu. Nafikiri hiyo nitakuuliza pia baadaye, kwa nini sisi pia watu wa lokole hatukamati hizo position, lakini nataka nijue definition yako, unatafsiri vipi kutokana na uzoefu wako bidii?
Bidii, labda kwa lugha rahisi ninaweza nikasema ni uchapakazi ambao unaambatana na kujituma, lakini pia uvumilivu.
Okay.
Unaambatana na uangalifu, unaambatana na subira.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni uchapakazi, ni hard working.
Oh. Hard working.
Wazungu wanasema
Kiingereza kinakuwa kiko straight zaidi.
ni hard working, yaani kwamba katika nguvu na uwezo ulionao unachapa kazi kwa kutumia akili, ufahamu ulionao. Kwa sababu hapa unaweza ukasema, sasa mimi sina hiyo, sijasoma, sijafanyaje. Katika level ile ile ulionayo, uchapa kazi, sawa, hard working.
Okay. Yes.
Lakini pia katika huo uchapakazi wako ni kuwa na uvumilivu, sawa, unakuwa na kujituma, kutokujionea huruma, kutokuwa na excuses, Kufanya kwa uangalifu na kwa subira.
Okay. Okay.
Hiyo ndio bidii.
Ah.
Na ndio maana wanasema kwamba kwenye hili neno tulilosoma anasema anayetenda mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini.
Ndio, sawa. Okay.
Ulegevu maanake ni kwamba yani umerelax tu, unatoa sababu sababu tu, yani sina, siwezi, si hivyo, yani unaelewa eh?
Relax. Yatatokea.
Lakini yule ambaye ni mchapakazi anaifanya kwa bidii ana utajiri.
Ulianza kwa kuelezea mlivyokuwa mpo shule na umesema wengi bado mnawasiliana na kila mtu amefanikiwa kwenye level yake. Je, kwa sisi Wakristo bidii ina apply tu kwenye mambo yetu ya kawaida, kupata gari, kupata nyumba, kupata mke, kupata nini? Je, unazungumziaje kuhusu mambo ya kiroho sasa ambayo nyinyi mmeapply pia? Kwa mfano mimi niwashawahi kufika sehemu bidii ni kwenye kazi tu, lakini mambo ya kimungu yaache yaende yenyewe.
Bidii ni kila mahali.
Okay.
Ningeliweza kuzikumbuka zile Bible verses zinazosema kuhusu kwa bidii. Unajua, kwa mfano hata kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati alisema utapata hiki, utabarikiwa nyumbani, nini nini, endapo utakapolishika neno langu kwa bidii na kutenda kwa bidii.
Utakapo kwa bidii
Kwa nini anasema kwa bidii? That means hata kwenye upande wa kiroho unapotaka mafanikio, ukisoma ile Kumbukumbu la Torati utaona jinsi ambavyo Musa alivyokuwa anaambiwa awaambie wana wa Israeli jinsi ya kulishika neno la Mungu na kulitenda, na akasema kwamba atakayelishika na kulitenda kwa bidii.
Bidii.
Tena kuna mahali anasema kutazama kufanya yale yote niliyoyaelekeza kwa bidii atafanikiwa.
Wow. Wow. Bidii. Wow.
Kwa hiyo ina maana hata kwenye spiritual perspective tunahitaji kuweka bidii.
Okay.
Kama unasema kuna kuomba, basi kuomba kwa bidii.
Okay.
Bidii maanake kama nilivyotangulia kusema maana ya bidii, bidii maanake kuna kujisacrifice.
Yeah.
Maanake kwa mfano kama tunapozungumzia kuomba, kuna kuchoka sana.
Yes.
Yani after all nimeondoka kazini asubuhi, nimerudi sasa hivi nimechoka.
Nimechoka.
That means ukiapply bidii ndio itakuwezesha wewe
Nini kinaanza? Nini kinaanza kati ya bidii kwenye mambo ya kiroho na bidii kwenye mambo yetu haya ya kimwili?
kati ya
Nini kinaanza alafu kipi kinafuatia kwa uzoefu wako? Yaani tunaweka bidii kwenye mambo ya kiroho kwanza, alafu tunaenda kwenye kazi zetu ambazo amesema atatubariki, au tunapiga nguvu kwenye kazi alafu tunamuita Mungu, Bwana, ona hapa.
Ukizungumza kwa maana, kwa sababu inaweza ikawa both sides, lakini ninachosema kwa mfano kwenye neno la Mungu linasema kwamba utafanikiwa pale utakaposhika maneno yangu na kuyatenda.
Okay. Oh.
Sawa.
Mm-hmm.
Lakini kuna lile neno lingine linasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtafanya nini?
Falme. Nayo mengine tazidishiwa.
Mtazidishiwa.
Oh.
Base ya kufanikiwa kwetu iko kwa Mungu.
Kwa hiyo mimi ni muumini, ni muumini wa vitu kutokea kwenye ulimwengu wa roho ili vije kutokea in the physical.
Kwenye ulimwengu.
Kwa hiyo unanisapoti kwamba lazima kwanza tushughulike na vitu vya kimungu kwanza, alafu haya mengine tunatia bidii na maanake kuzidishiwa, unataka kuniambia kuna namna umeweka bidii lakini Mungu anaya multiply.
Yatazidishiwa. Yes. Yes.
Wow.
Kwanza ngoja nikwambie, unajua kwa mfano hii chupa, si unaiona hii chupa? Hii chupa ina maji. Haya maji nimekunywa, si unaona yamefika hapa. Ukiambiwa utazidishiwa, maana ni lazima uwe na kitu.
Oh.
Hauwezi kuzidisha.
Ambapo hakuna cha kuzidisha. That's powerful.
Umeshanielewa vizuri sana. Yaani huwezi kuzidishiwa mahali ambapo hamna.
Kitu ambacho una
Na nakumbuka kuna neno ambalo huwa napenda sana kuongea na vijana. Nikipata fursa ya kuongea na vijana napenda kuambia lile neno kwamba ukiangalia kwenye neno la Mungu, mara nyingi Mungu anauliza wewe una kitu gani mkononi?
Una nini mkononi?
Kile ulichonacho ndo ana multiply.
Na tuna mifano mingi kwenye Biblia.
Okay.
Ndio. Una nini wewe?
Oh, yeah.
Kwanza niambie ulicho nacho kiko wapi?
Na nini mkononi?
And then from there ndio tuende kufanya nini?
Yeah.
Kumultiply.
Hii ni powerful. Tunaendelea na msimu huu wa bidii. Tunachukua madini kutoka kwa mtumishi wa Mungu na tunaenda break kidogo. Tukirudi nitakuuliza swali hili tukirudi. Kwa nini walokole wengi hatufanikiwi? Stay tuned. Tutarudi kwenye msimu mwingine wa pili hapa kwenye bidii.